Vyuo vya urembo vipo vingi, lakini vingi ukiangalia ni havina qualifications. Sitaki niongee sana kuhusu, lakini labda niongelee katika quality yetu. Cha kwanza, tupo monitored na VETA na tunatambulika na VETA na certification zetu zote ziko chini ya VETA. Lakini mbali na hiyo ni huduma nzuri ambayo tumekuwa tunaitoa. Tuna walimu ambao wame specialize na wako vizuri katika hizo fields. Kwa hiyo inatufanya tuweze kutoa products ambazo ni nzuri. Chuo chetu kinaaminika na kinajulikana worldwide na Tanzania nzima. Na ninaposema worldwide wengine wanaweza wasielewe. Tuna wanafunzi ambao wakimaliza hapa wanaajiriwa nchi za nje. Tuna wanafunzi watatu ambao wako Oman, tuna mwanafunzi mmoja ambaye yuko Marekani kwenye ofisi kubwa kabisa, saluni kubwa ambao wapo kule. Na hawa walipatikana kwa sababu chuo chetu kinafuatiliwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo tumekuwa pia tunapokea simu kila siku. Ninapokea sio chini ya simu 10 kwa kila siku za waajiri ambao wanapiga wanahitaji wanafunzi. Lakini kwa bahati mbaya huwezi amini, wakati mwingine wanakosa kwa sababu kila mwanafunzi anayetoka hapa anaenda moja kwa moja kwenye ajira. Sisi kiufupi, kwa sababu hizi ni kazi za mikono, sawa? Kwa hiyo tunachukua mwanafunzi at least ajue kusoma na kuandika. At least, kwa sababu kwa nini tunasema ajue kusoma na kuandika? Kuna yale masomo ambayo ni supportive subjects ambayo tunawafundisha nje ya hizo kozi ambazo tunazitangaza kila siku, sijui makeup, hairdressing, decoration. Hayo yapo chuoni, ukifika unayakuta. Na masomo haya ni communication skills ambayo hii ipo kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi aweze kucope na jamii. Jamii ni mawasiliano, na hawa ili waweze kufanikiwa kazi zao wanahitaji watu. Sasa uwezo ukawa unahitaji watu, lakini huna uwezo wa kuongea nao, huna uwezo wa kujua sifa, attitude za jamii yako. Kuna watu ni wakorofi. Je, amekuja mteja ni mkorofi, unaongeaje naye? Amekuja mteja anaongea sana, eh? Ni mbea. Yaani yeye tu kuingia kuanzia mwanzo mpaka anatoka ni kuongea tu, ni kelele. Je, unaendanaje naye? Gharama zetu ni nafuu kabisa. Kwa mwanafunzi anayesoma day ni 775,000 na kwa mwanafunzi anayekaa hostel ni 975,000, na muda wa kusoma ni miezi 4. Inakuwa ni miezi 3 ambao mwanafunzi atakaa darasani kwa training na mwezi mmoja tutamsimamia akiwa field. Akishamaliza basi anakuwa amemaliza muda wa mafunzo na anasubiri kugraduate na kupata cheti chake. Chuo chetu kiko Mwanza, jiji la Mwanza, mjini kati kabisa, mtaa wa Uhuru, mkabala na hoteli ya Deluxe. Na ambacho naweza nikwambia sana sana nazungumza na vijana, japo tunapokea na wamama, lakini sana sana mimi naomba nizungumze na vijana kwamba sasa hivi dunia sasa hivi sio ya kutegemea kuajiriwa sana sana.